Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majina yangu naitwa Lucas Mazengo. Mimi nina kero moja huku mtaani. Hizi kero za sokoni wenzangu wamezungumza, nashukuru, lakini na kero huku tunakoishi. Tunaomba tupatiwe majibu kuhusu hizi singeli mnazokuwa zinachezwa usiku. Huku tunakokaa mitaani tunahitaji kupumzika, lakini unaweza kukuta singeli zinachezwa huko mtaani kutoka saa 6 mpaka saa 9. Je, jeshi la polisi huwa mnatoa hivyo vibali vya kucheza kutoka saa 6 mpaka saa 10? Hilo kero ya kwanza, naomba tupatiwe majibu. Na kama mnatoaga hivyo vibali vya muda huo wa masaa huwa mnavifuatilia? Swali lingine la pili ambalo nataka kulitoa kuhusu haya magari ambayo yamezungumza. Magari kwa kweli ya AST kwa kweli yanavunja sheria sana. Hata ukikutana naye huko barabarani, achana na hapa sokoni, ukikutana naye huko barabarani, nafikiri kuna alama zimewekwa kabisa zile za chaki. Kwa wale madereva wanaelewa, zile za chaki kabisa, hakuna kuvuka mwenzio. Lakini wao wanakuja wanahuaga, wana overtake. Wakisha overtake, akikutana na gari mbele, anakurudishia gari nyuma tena. Na ukimgonga tayari, kwa sababu wao ni wako kwenye serikali, wanakupeleka pale ndani. Kwa hiyo tunaomba hizi kero ambazo za haya magari naomba zishughulikiwe. Asanteni.
Kama nilivyotambulishwa kwa majina, ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Joram Samson. Labda mimi ni respondi kwenye hilo swala la utoaji wa vibali, lakini vile vile kwenye hao watu ambao wanakuwa wanasababisha makelele huko mitaani. Kwanza, kama unakuwa na shughuli yako, ni kweli unapaswa uje kuomba kibali kwa mkuu wa polisi wilaya. Lakini kwenye kibali kile huwa tunatoa masharti. Huwa kuna masharti pale ambayo yameonyeshwa, ambayo yanakuwa yanaelekeza, ikiwemo kuangalia utu wa watu wengine, kuangalia sheria zingine zinasemaje, lakini ni wakati gani umeomba na nini unaenda kufanya. Huwa tunatoa muda kwa sababu mtu utakuta anakuambia shughuli yake itakuwa inafanywa saa ngapi. Na mara nyingi vibali ambavyo huwa vinatolewa sisi huwa mwisho ni saa 12, labda kuwepo na kazi maalum. Lakini labda nikwambie ndugu mwananchi unayekuwepo kwenye maeneo hayo ambapo kuna shughuli fulani inafanywa na mtu anapiga kelele na wewe huwezi kulala. Kuna watu wanaitwa watu wa NEMC. Ukiona kitu cha design hiyo, watu hawa ndio wanashughulikia hilo swala. Mimi nitatoa namba yangu ya simu iwapo umepata kero ya namna hiyo, ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukaishughulikia na tukawaunganisha na watu wa NEMC ili huyo mtu akaenda kupigwa faini. Namba yangu kwanza ya ambayo ni ya mkuu wa kituo ni 0677002008. Narudia 0677002008. Hiyo ni namba ya mkuu wa kituo ambayo naitumia mimi kwa sasa, na muda wowote ukipiga mimi huwa ninapatikana. Si mchana, si usiku, si wakati gani, mimi muda wote napatikana. Na kuna mtu mmoja hapa alisema wakati mwingine akipiga simu anaanza kuambiwa sijui kampigie nani, sijui labda inawezekana ukawa huna namba hizo. Namba hizo ukipiga tunakuelekeza watu wanakupigia wewe kwamba mtu fulani atakupigia, anakupigia uko wapi, na wanakufuata kutoa huduma ambayo unahitaji. Hiyo namba naomba muishike. Mimi hata nikiondoka mtu mwingine anakuwa nayo pale, anaweza akapatikana na akaweza akatoa huduma hiyo. Kwa hiyo afande, kuhusiana na swala la kelele, kwanza ni taarifa, kwa sababu watu wengine tunapowapa taarifa, tunapowapa vibali, tunawaambia nenda ukafanye jambo fulani, kuna mwingine anaweza akakengeuka. Lakini akikengeuka kama hizo kelele ambazo zinakuwepo, naomba tuwasiliane na sisi tutachukua hatua na hilo tutalipeleka kwa watu wa NEMC, na mtu huyo ataweza kupigwa faini kulingana na hilo kosa alilofanya. Afande, naomba kuwasilisha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.